Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hapa Bongo. Ni kwamba bwana, mmoja kati ya wasanii wakubwa kutoka Nigeria, huyu hapa si mwingine WIZKID. Ni kwamba siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na situation ambayo imetokea baada ya DIAMOND Platnumz kuintroduce au kuachia kionjo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu, alianza katika Insta story na tukaweka post video kabisa ya zaidi ya dakika moja akiwa anaimba wimbo mpya kabisa ambao unaitwa Loyo. Wimbo huo alikuwa akiimba akiwa yuko katika ile gari yake ya mpya kabisa ambayo tunaifahamu kwa jina la Cadillac Escalade. Alikuwa yuko na mrembo pale wa kizungu, ambapo watu wakaanza kuspeculate kwamba yule ndiye msichana ambaye yuko naye sasa hivi katika mahusiano. Lakini hiyo haikuwa big issue zaidi, lakini imekuwa ni issue baada ya wa Nigeria kuja juu na kuanza kutupa maneno baada ya kusema kwamba wimbo ule ambao anaimba pale DIAMOND Platnumz, kile kionjo, ile beat ambayo ilikuwa katika background ilikuwa ni beat ambayo inafanana kabisa na wimbo wa Essence ambao ameimba Tems pamoja na WIZKID. Kwa hiyo watu wameanza kusema kwamba DIAMOND inakuwaje anakuwa anakopi sana ngoma za WIZKID, na wa Nigeria wamekuja wakibasti sana na kulizungumzia hilo swala kwa ukali na kumkemea jamaa aweze kawa msanii mkubwa kwa sababu ya hiyo tabia yake ya kukopi ngoma au kukopi beat kutoka kule Nigeria, hususan WIZKID, kwa sababu wanasema kwamba DIAMOND alikopi Joro ya WIZKID and then akaimba kama Jeje, alafu sasa hivi amekopi Essence tena ya WIZKID, ameimba kama hiyo nyimbo yake mpya ya Loyo. Tukumbuke tu kwamba Tetema nayo pia ilikopiwa, ilikuwa ni goma linaitwa Moti Bana la kutoka Nigeria la Mnyamwezi Olomide. Lakini sasa WIZKID amekuja yeye mwenyewe baada ya wa Nigeria kuja kucomment sana katika page ya DIAMOND Platnumz na kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ya kukopi. WIZKID mwenyewe naye pia akaja akacomment vile vile katika page hiyo hiyo ya DIAMOND Platnumz, ambapo yeye hakucomment mambo mengi bali amecheka. Ni kitu kama dharau hivi ameonyesha, au amecheka baada ya kuona kwamba beat yake imekopiwa pale, kwa hiyo akacheka. Lakini sasa kwa the way wenyewe walivyoichukulia au DIAMOND mwenyewe alivyochukulia hiyo issue ya WIZKID kuja pale na kucheka, DIAMOND yeye akaja akareplay ile comment ya WIZKID ambayo ilikuwa inamuonyesha WIZKID anacheka. DIAMOND akasema kwamba machala way, alafu akaandika pale kama vile moto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe DIAMOND amechukulia positively, na hata wadau wengine ambao pia vile vile ni mashabiki wa DIAMOND kama vile Issa Azam ambaye alipewaga crown na DIAMOND, anasema kwamba Mondi na WIZKID wana jambo lao. Kwa hiyo sasa kuna watu wakaja wakamwanza kumpelekea moto huyu Issa Azam na kusema kwamba huyu jamaa ana matatizo sana, sio jambo lao. Jamaa wewe WIZKID amekuja kucheka baada ya kuona kwamba vile biti yake ilivyoibwa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sasa hivi mitandaoni, ni kwamba mpaka WIZKID mwenyewe amegundua hiyo issue kwamba biti yake imekopiwa na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana akaja kucomment emoji ya kucheka. Wewe unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba comment ya kucheka katika page ya WIZKID, ya katika page ya DIAMOND Platnumz baada ya kusikika beat ya WIZKID ambayo imekopiwa katika wimbo wake wa Essence, ni kwamba alikuwa anacheka kama vile kumsupport au anacheka kama dharau? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.